Ikiwa ni Januari 7, Cawabe Media, kipaza mikono salama, Ernest Singano miongoni. Tunaendelea kuchakata mengi ya kimichezo. Mbele yangu ya kamera nipo na rais wa Gaza, anamuita kule. Uzuri ni jirani yangu, tunafahamiana vizuri sana, wazee wa Kimara. Tunaizungumza michezo hapo vizuri shehe.
Anaambie Singano. Kuna kitu utakukisema afu kanyamaza. Ni miongoni mwa presenter hatari. Kuna kitu ukisema afu kuna watu wajifagilia hivyo kanyamaza. Eti naongea mimi Singano miongoni wa afu kabadilisha, nataka kusema miongoni mwa presenter hatari.
Wala mengi ya kimichezo ni kuelekea katika mchezo wa kesho, nusu fainali kati ya Simba dhidi ya Azam, lakini Yanga mdomoni mwa Singida Black Stars. Stars yarejea kesho baada ya kutolewa kule mashindano ya AFCON kule nchini Morocco. Nipo na Mandala hapa, miongoni mwa watu wa makini sana mwaka ule 2026. Bana, tuanzie katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC hapo kesho. Hashimu Ibwe Zaka za kazi waibuka tena na kusema kwamba ni kama Simba wameizoea hivi Mandala.
Ya, ukiangalia katika mchezo wa mwisho na Azam wametufunga. Si ndio wametufunga, lakini ukiangalia katika rekodi kati ya Simba na Azam, sisi tumefunga mara nyingi Azam, sare chache, ila wametufunga mara chache zaidi, umeelewa? Ila mchezo wa mwisho wa makaratasi ukiangalia tuliocheza ligi kuu, Azam wametufunga, na ukiangalia uwanjani tumefungwa kutokana na makosa yetu tuliyofanya, umeelewa? Sababu tulizozifanya wametufunga. Lakini sije kaaminisha eti wanaenda kumfunga tena Simba kule Zanzibar. Unajua sisi tuna hasira na tuna uchungu, sio hasira tu. Hasira yetu sisi inatupeleka kuna hawa wawili ambao wanajiita sisi yetu sisi wagawa utamu.
Utamu.
Kuna yeye na pamoja Yanga. Kwa hiyo ili nikutane na Yanga, lazima nimfunge huyu Azam anajifanya mimi nampa utamu. Lazima nimtie uchungu. Yeye. Nikishamfunga yeye na nakutana mwingine ambaye anajisifu kufanya nini? Si ndio? Pia tunaomba Singida Big Stars. Mimi najua Yanga hawezi kumfunga Singida. Anajua hawezi. Ila tutaomba Singida wachene chini, yani wacheze mpira chini ya kiwango. Ili Yanga ashinde ile mechi.
Naomba Singida wacheze chini ya
Wacheze. Mnajua kwa ubora wa Yanga sasa hivi kwa Singida, Yanga hawezi kupata matokeo, lakini tunawaomba Singida, yani tupo chini ya miguu yao. Wacheze chini ya kiwango, Yanga washinde. Sisi huyu Azam tunajua tunamalizana naye vipi.
Vipi unamalizana?
Tunamalizana naye sio tunavyojua sisi, tunataka tumkanye tunavyojua sisi. Tukakutane na Yanga kule Zanzibar.
Sababu wachezaji wengine hawajafika, ndio shida hiyo. Na mwalimu mechi hizi mbili ameonekana akitest test vijana. Mechi ya Azam mtatest vijana Mandala.
Sikiliza, ile Simba Singano, ile Simba. Simba inacheza mpira mzuri sana na Simba ina wachezaji bora. Umeelewa vizuri? Tunataka tukarudishe ladha ya Simba irudi. Ladha ya Simba inarudi vipi? Lazima tukamfunge Azam, tukampe uchungu. Tunaenda kumpa uchungu Azam.
kwa wachezaji
Tukishampa uchungu Azam, tunamtafuta Yanga na tukampe uchungu. Na ndio maana tumemwomba Singida. Tunajua uwezo wa Singida. Tunajua Yanga, Singida akaamua cheze mpira Yanga hatoki. Tutawaomba, tutawalipa sisi Singida. Sisi tutawalipa.
Mtawalipa Mtawapa hela.
wacheze chini ya kiwango. Hela tutawakodisha. Yaani Singida tutakodisha, wapange kikosi cha pili, wafungwe na Yanga. Sisi tutakodisha Singida.
Mandala, kabla hatujafika huko, mmesema mnaenda kuwatia uchungu wa Azam. Wachezaji hawa wa Simba B, wakina Ladack Chasambi, pamoja na hao wengine japokuwa walikuwa wapati nafasi, wakina Bajaber, mnategemea mkawafungia Azam FC?
Simba ana wachezaji wazuri. Yaani Simba katika timu ambayo ilosajili vizuri msimu huu.
Wengine hawajaripoti bado.
Nisikilize. Simba katika timu iliyosajili vizuri, mchezaji anaoanza na anaocheza uwanjani wana balance viwango ni Simba. Kwa hiyo unaweza kumwona Bajaber yupo uwanjani, kiwango chake kina tofauti na wao. Umeelewa vizuri? Unaweza kumwona Chasambi uwanjani akicheza, kiwango chake kina utofauti na Morris Blam. Umeelewa vizuri? Kwa siku swala la kikosi, swala la wachezaji, sisi hatuna mashaka. Ndio maana tumesema tunataka tuwape watu uchungu. Wao wanasema sisi tunawapa utamu. Sisi tunaenda kuwapa uchungu. Tunaenda kuwapa nini? Uchungu.
Na wengi wakirejea historia ya Simba akiwa Zanzibar wanasema akikutana na Azam. Nakumbuka mechi ya mwisho ya Simba na Azam Zanzibar.
Sio shida. Sio shida. Singana mechi kesho. Kesho ndo mechi. Kesho ndo mechi. Tunaenda kwa hasira, kucha zinafunguka kesho. Yaani Simba kesho anafungua kucha zake, anazitoa kwenda kumjeruhi Azam. Tunaenda kumjeruhi Azam huku tukiongea na Singida kwa herufi kubwa. Tutawapa Singida, tuambie kwa gharama yoyote tuwape hela.
Wacheze chini ya kiwango.
Inamaanisha unaitaka dabi ya Kariakoo.
Tutaongea na Singida. Gharama yoyote Masanza atuambie, sisi tutawalipa. Wachene chini, yaani wacheze chini ya kiwango. Tunajua wakicheza mpira wao kwa ubora mkubwa, Yanga hatopita. Tunajua. Tutawapa gharama yoyote Singida, hii mechi tutainunua sisi.
Unaitaka dabi, si ndio hivyo?
Tutainunua sisi dabi. Hii mechi tunainunua Singida. Singida afungwe.
Nimekuuliza unaitaka dabi?
Mimi nataka nikampa uchungu Yanga na Azam Zanzibari, tukawapa uchungu, warudi na uchungu. Wacha sasa na utamu. Tunataka tukawapa uchungu, wakirudi hapa kitua Dar es Salaam warudi na uchungu.
Mbona mapema sana?
Sasa huo uchungu utapatikana vipi? Lazima Azam nimfunge, lazima Singida afungwe. Na ndio maana nimesemaje, kwa ubora Singida ninavyoona mimi, akiamua cheze mpira wake Yanga avuki. Tutaongea na Singida tuwape kiasi chochote, tuinunue sisi mechi. Wacheze chini ya kiwango. Kila goli moja Singida akifungwa tunawapa milioni 200 kila goli moja.
Kila goli moja mechi ya Singida na Yanga.
Na Yanga wakifungwa, sio akishinda, wakifungwa. Singida kila goli moja akifungwa milioni 200 tunawapa.
Mandala, mbona mapema sana kama mnaitaka dabi? Pengine mnataka kulipiza visasi, si ndio hivyo?
Kisasi beni haki, tunasema sisi Waislamu. Umeelewa vizuri? Heshima, tunataka turudishe heshima ndani ya klabu yetu ya Simba. Umeona bana?
Sije Beka na yeye mapema tu akaingia.
Steve Barker hatari, wewe yule mtu hatari. Steve Barker alipofika pale Simba, alipokitathmini kikosi kwanza, alipokifanya analyze, alipokichungulia kikosi akasikitika kwa sababu akasema katika ninavyoona wachezaji wa Simba viwango vyao wana ubora kucheza nchi yoyote.
Amesema hayo.
Yani kathibitisha kwamba wachezaji wa Simba wana uwezo wa kucheza ligi yoyote hapa duniani. Na tena sio ligi ndogo tu, hata ligi kubwa wanaweza kucheza duniani. Nasikitika kwa nini Simba inacheza mpira design hii. Kwa hiyo kasikitika. Kwa hiyo anatumia ujuzi wake, anatumia uzoefu wake kuitengeneza Simba kwenda kucheza mpira mzuri. Na tunaanza dozi rasmi kwa Azam. Tunaanza dozi kwa Azam. Sisi tuna hasira.
Na ndio hii mechi itaonekana mechi yake kubwa ya kwanza Beka.
Sisi tuna hasira, Simba tuna hasira, dharau zimezidi. Tunataka tukawapa watu uchungu.
Kwa mnarudi na kombe la Mapinduzi hapa bara, si ndio?
Sisi hatutaki kombe, sisi tunaenda kuwapa watu uchungu.
Alafu kombe mnaliacha Zanzibar.
Hata akitaka libaki, sisi shida yetu kwenda kuwapa watu uchungu. Tumekubali kwenda kucheza michuano ya Mapinduzi kwa ajili tunaona kama heshima inachelewa.
Mkaona muwai Mapinduzi.
Wanasemaje? Ukikataa kunipa heshima yangu nitaichukua kwa nguvu. Ndio sisi Simba tunaona kama heshima inachelewa. Mpaka hiyo tarehe ngapi sijui ligi kuu tunachelewa.
Machi.
Kwa nini wakati Mapinduzi ipo? Ndio maana tukaingia. Yanga ndio kwanza kwenda. Kuona Yanga kuingia tu, tukasema si twende, kwa sababu tunataka heshima yetu kwa nguvu tuirudishe.
Sije mkaingia tena kwenye historia ya kufungwa mara nyingine.
Hakuna, nisikilize Singano.
Sababu
Ni ukininyima heshima yangu na kuja kuchukua kwa nguvu ndio tulichokifanya sisi.
Kwa ikitokea sasa Yanga amefunga tena.
Sisi tunaenda kuchukua heshima yetu kwa nguvu. Na ndio maana nisikilize, ndio maana tumwambia Singida kila goli moja akifungwa na Yanga tunanunua milioni 200 goli moja.
Sawa, ikitokea Yanga amefunga tena.
Hawezi, atamfunga nani?
Hamna bana.
Yanga atamfunga nani?
Amfunge Simba.
Yupi? Simba ipi?
Yanga, Yanga akina Dama Alo Mandala.
Sikiliza. Hebu nifikie, listen to me.
Yanga akina Tchakei.
Embo, tufanye analyze za kikosi labda. Best performance wachezaji wa Yanga msimu huu. Labda ninyi mnasoma mimi kunielewa kitu kimoja. Mnaona kama ndaa analopokaga, lakini mimi naongea fact sana. Nishe kusemaga hili neno. Katika timu iliyosajili wachezaji wabovu Yanga, nyinyi kwa mnanibishia.
Yeah.
Mnanitajia Doumbia, sijekuwa mnanibishia. Matokeo yake mnaona wachezaji wangapi wanatolewa kwa mkopo hawatakiwi Yanga? Wachezaji wangapi hawatakiwi Yanga?
Of course yupo Doumbia, Tchakei, Balakonte
ambao wanaimbwa kwa wigo mkubwa. Na mimi kwa nawasema wabovu, nyinyi kwa na mimi kama sina akili. Matokeo yake klabu Yanga imethibitisha wenyewe kwamba wale nini? Wabovu, hawafai. Maana kwa toka kwa mkopo maana yake hawafai kucheza kwenye timu. Brother, nisikilize Singano. Unapoamua kufanya usajili, hii ni elimu ndogo sana nawapa nyinyi vijana. Hata wachambuzi nawapa. Unapoamua kufanya usajili, yani timu ifanye usajili, tafsiri sahihi ya usajili ni correction ndani ya timu. Kufanya correction, masahisho. Ndio tafsiri ya usajili. Unapanda kufanya masahisho inamaanisha wachezaji unaowaleta viwango vyao viwazidi wachezaji waliofanya nini?
Walioondoka.
Wale wakuta hata kama wapo.
Of course.
Umeelewa vizuri? Au angalau umefeli. Waleta wachezaji viwango vyao vinafanana na wachezaji waliokuwepo. Angalau hapo ndio umefeli. Lakini ukileta wachezaji wapo chini ya kiwango kwa wachezaji waliokuwepo, umefeli usajili wao. Ndio Yanga, na kizungumza kikitu mnielewe. Wachezaji walioletwa wa Yanga Ukiwafananisha na wachezaji waliokuwepo, wachezaji waliokuwepo wana viwango vikubwa kuliko waliofanya nini, waliokuja. Kwa hiyo Yanga wamefeli kwenye nini? Usajili. Ukiangalia Simba, ukiangalia wachezaji wengi waliokuja, viwango vyao wamewazidi wachezaji waliokuwepo na wengine wamefanana viwango wachezaji waliokuwepo. Ndio utagundua kwamba Simba imekuja kusajili usajili mzuri msimu huu. Na ndio maana nimekwambiaje, Simba hata kama akifungwa ndio timu inaongoza kucheza mpira mkubwa.
Mzuri.
Kuna utofauti wa kushinda na kuna utofauti wa kucheza mpira, vitu viwili tofauti. Japo malengo ya kucheza mechi ni kushinda, lakini pia unaangalia katika game plan na uchezaji uwanjani. Simba hata mechi aliyofungwa na Yanga, Simba ndo kacheza mpira mkubwa kutokana na ubora wa wachezaji waliofanya nini, waliokuwepo. Hata mechi ya Azam, Simba ndo kacheza mpira mkubwa kutokana na ubora wa nini. Kwa hiyo kuna muda wa kushinda ni bahati. Sisi Simba tunafungwa, timu ambazo zinatufunga kwa bahati nasibu, sio kwa uwezo. Don't ability.
Don't ability.
Okay? Do you understand English?
Yes, I understand.
Okay?
Yes.
Timu ambazo zimetufunga sisi bahati nasibu, don't ability.
Sio kwa uwezo.
Sio uwezo mdogo wangu. Hapo magari ya jana sasa hapo ndio umepanda.
Ah, uzuri shule nimeenda.
Ah, wapi wewe gari hamna kitu. Hamna shughuli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika research ukifanya, ukitumia mambo ya jiografia, ukiangalia mambo ya fizikali, uangalie mchezaji mmoja mmoja, physical appearance ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba, ukicompare na wachezaji wa timu nyingine unakuja kupata kwamba Simba ina wachezaji bora.
Wa Simba.
Angalia timu ya taifa kaenda kucheza pale namba 9 ya Simba, kuna vitu vikubwa anavifanya, dunia inashangaa.
Selemani Mwalimu.
Leo hii Selemani Mwalimu atakuwa na Man City, tumetoa ofa. Nisikilize. Selemani Mwalimu Man City namtaka, sisi hapa tumeletewa ofa kiwango kikubwa, kamera za BBC, kamera za CNN, sijui Al Jazeera, zote zimechukua ile tukio la Selemani Mwalimu, ameposti katika peji ya FIFA.
Kwa kiwango alichokionyesha zidi ya Tanzania.
Leo hii Selemani Mwalimu anatakiwa, ni Mtanzania wa kwanza kutoka Afrika anaotakiwa FIFA.
FIFA.
FIFA inamtaka Selemani Mwalimu
Hii yote ni wa Simba kusajili wachezaji wenye quality.
wenye quality.
Wakina Jona
Sisi kwa tunampigia kelele Gamondi. Gamondi unaicheje wachezaji wa Simba benchi? Unaiche Gamondi katusikiliza, Gamondi Selemani Mwalimu. Bonge la assist.
Msuva.
Assist hata wewe unafunga.
Ile ya Msuva ile. Ile ya Eda.
Ya Msuva ufungi. Assist ile fundi kaitekeleza.
Wachezaji wa Simba.
Kadi Selemani Mwalimu anatoa assist, anashangilia, wanajua goli. Anaambia geuka nyuma sio goli. Man City. Sasa tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa, velocity. Yeah.
Bana, tumalizie na hili. Stars kesho wanarejea nyumbani. Pengine kwenye kile ambacho kimetokea nchini Morocco. Tuambie kwa namna sasa ambavyo mapokezi yatakuwepo, lakini pia kwenye jambo kubwa ambalo wamelifanya.
Wamteke yule refa aje naye. Yule refa wamteke. Yule refa sasa anakuja kesho Stars. Wafanye chini juu aje naye hapa Tanzania.
Nataka mmalizane naye.
Ah, tumalizane naye tumsalimie. Tumpe hela, katufanyia vitu vikubwa sana. Ah, tumpe hela. Mimi nimesoma kuna kitu kinaitwa ecology system. Bios hiyo, magari ya njano simekimbia.
Ecology system first.
Wewe hujasoma hujui mambo. Hiyo inaitwa ecology system nimesoma. Mtu aliyosoma ecology, mimi nina uwezo hata ukikaa kule ukiongea naona unaongea nini, najua. Yule refa kipindi anaongea na wale mameneja, yule meneja wa Morocco, mazungumzo yale yanaeleweka, unamwona kabisa akizungumza, niwarushie shilingi ngapi, zile lips ukiziangalia. Niingizie si dola ngapi pale, ah okay. Jina akasahau kutaja namba simu, akamtajia namba simu, akamuingizia, akamuuliza jina natoka nani, akamtajia. Akaingizia lao pale pale. Leo hii Morocco anakuja kutuletea sisi nini fitina. Sisi tuliosoma ecology. Na ndio maana tuliomba katika vyombo vya VAR sisi twende tukafanya analyze kuhusu lile tukio na tukaishtaki Morocco FIFA.
Mkaishtaki.
Haiwezekani. Rushwa za nje nje zinaonekana, sisi tukae kimya, wakati wataalamu sisi tupo wa kusoma ecology. Tunaweza kumsoma mtu na kuambia umeongea nini, umesema nini bana. Mimi nina uwezo ukakaa kule ukazungumza, mimi najua unaongea nini. Nikitumia formula zangu za ecology najua umezungumza nini. Pale kauliza jina natoka nani, akamjibu ala bibi si nani nani, katoka katumiwa hela mzigo muamala wake pale. Yeah.
Bwana Mandala, tumezungumza mengi sana ya kimichezo, mimi sina la ziada ndugu yangu, nikushukuru sana. Baada ya mechi kesho tutaonana.
Sindano. Poa ndugu yangu.